Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'adah wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannati wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Ikhwatal iman, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniafikisha kidogo kutenga muda kuzungumza nanyi ndugu zangu Waislam na hata wale ambao hawakubahatika kuwa Waislamu. Leo kidogo nitafundisha tiba. Nitafundisha kwa kifupi fupi maradhi ya mbalanga, ukoma, vidonda vya tumbo, asaz, colon, diabetes, sukari, mpaka moyo, yote nitaelezea sababu yake na tiba yake, kwa sababu Uislamu haujaacha kitu. Na tutaongea kwa tiketi ya Uislamu, lakini ni mambo muhimu sana ya kusikiliza na hata sio kwa Muislamu. Naam, taala umai. Haya, tuingie kwa pamoja. Lakini haya ni maradhi maarufu, nayo yanahitaji utaalamu mtu apate kupata nafuu. Lakini kabla ya hapo kuna maradhi tunasema maradhi ya giza. Maradhi ya giza, kuna kijicho, kuna hasadi, kuna majini, kuna shahwaza, uchawi. Haya nayo lazima tutaeleza. Na kuna mambo kauli zinasemwa, mtu nyota yake imezima. Hivi hiyo nyota inazimaje zimaje? Kwa hiyo leo lazima tupate darsa hii, na nina imani inshallah itakufidini katika moyo na itakuwa ni kheri kwangu mimi na kwenu pia. Kwa kifupi sana naomba nitoe taaluma ya hasadi. Tutake tusitake, vinoge visinoge, lakini hivi ndio ilivyo. Binadamu Mwenyezi Mungu alivyomjalia kamwekea malaika kila upande. Wama yalfidh min qawlin illa ladayya raqibun atid. Katika suratu Qaf Mwenyezi Mungu anatuthibitishia mwanadamu kila alipo ana malaika kuliani kwake na kushotoni kwake wakiandika kheri zake na shari zake. Lakini malaika si hao, ni wengi tu. Tuna ulinzi mpaka katika macho wa malaika, na ingekuwa sio hivyo mbona mashetani washatutoboa macho zamani na athari zishatupata sisi. Hawa malaika tuache kuwataja malaika wa asili, malaika wa nini, wote tuache kuwataja malaika hawa. Isipokuwa kuna malaika mmoja tu anaitwa Aslia. Huyu malaika wa asili, pale mtu anapozaliwa basi Allah kwa taufiki yake humkadiria kuwa mtu na malaika huyu. Huyu malaika kazi zake kubwa, huyu binadamu kumwekea mipango yake mizuri ya riziki zake. Kwa kifupi, mimi nasema hatutafuti riziki. Sisi riziki zetu ni za kuchukua tu, lakini zina mitaa mingi, mafungu mengi. Nyingine iko nje ya nchi, nyingine iko ndani ya nchi, nyingine iko mjini, nyingine iko shamba. Ukikaa ndani nani atakuletea? Sasa huyu anakuwa kama dira yako. Pale kwenye riziki yako ya karibu na nyingi ndo anaanza kukuelekeza pale. Sasa kuna mambo yakikukuta kitaalamu, basi huyu malaika huyu anakuwa hafanyi kazi. Ndo pale mtu anaanza sasa kufanya mambo, yani Kule ambako hakuna riziki yake ndo anakokwenda, na mambo yanakuwa ni magumu sana. Kwa kifupi sana, malaika wasuliji, Mtume anasema istainu ala inja'il hawaij bilkitmani, tengenezeni mipango yenu, mambo mengi yenu ya maisha kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema inahusudiwa. Ni kweli maana ya husuda, kila neema inaonewa choyo, inaonewa wivu, inatamaniwa, inachukiwa. Na mtu akichukia si kwamba ndo basi kesha achukia, kuna mambo makubwa ndani yake ya kibalagha, na haya kidogo nitayafafanua. Ipo hadithi ya Mtume inasema thalathatun, vitu vitatu au mambo matatu kibinadamu hayaepukiki. La mwanzo, ala rasihim ishtanibu kathiran min adh-dhann. Aya imesema jiepusheni na dhana. Dhana ni mazambi, lakini dhana haiepukiki. Sasa Mtume akifasiri aya hii anasema ile dhana lazima itakuja. Ukarudi nyumbani ukamkuta mke wako hayupo, hajakuaga, inaingia wasiwasi katika nafsi na dhana, hata uwe mcha Mungu. Basi Mtume yuwasema fala tuhaqiquhu, usihakikishe. Hiki ni kitu hakiepukiki. Tusilitaje la tatu, tutaje la pili. Jambo la pili, ghibta au ile kuumia ile ule wananiju ule, ile hasadi. Pengine ukamwona mtu mlisoma kwa pamoja shule, alafu mambo yake yakaanza kuwa mazuri, inaumia ndani ya nafsi. Sasa kile kitendo cha kuumia, ile nyongo yako ikishafinya, kuna sumu mbili mbaya sana zinatoka katika lile jambo lilokuumiza katika nafsi ya mwenzio. Hizo sumu hizo zina njia mbili. Mtume anasema ogopeni, ogopeni, ogopeni hasadi ya macho na mdomo ni mbaya zaidi. Yaani binadamu akitizama jambo zuri la mtu, kuna maneno ya sheria itakiwa ayaseme kama anayajua. Asipoyasema, kuliona jambo zuri tu, pengine hata asilichukie, inatoka sumu. Kamwona mtu amenenepa, kamwona mtu anaendesha gari, ile kumtizama, maana mwingine kajaliwa macho yake makali sana, pale pale yule mtu akapata mtihani. Hii inaitwa ainun Kiarabu, kijicho kimempata. Na Mtume akasema al-ainu haqqu, kijicho ni kweli bwana. Na kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kadari za Allah, basi ilikuwa ni kijicho. Al-ainu haqqu. Na watu wengi mambo yao mengi yanaharibika kwa sababu wamepatwa na macho. Ndio maana Mtume akasema hizi neema zifichwe, nuksi ya mipango ile kutajataja. Ndio maana hata uchumba ni neema, ni mpango, ufichwe, itangazwe ndoa. Lakini hivi tunavyojirusha bure bure FB sijui nini kwa mambo mazuri mazuri, kinyume chake bila aksi yanaingia mapungufu, yanapatwa na macho. Na kwa jinsi mazingira yalivyo, mtu anaweza akamhusudu mwenziwe kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Hivyo hata mama mzazi si ajabu akamhusudu mwanae wa kumzaa. Siku nyingi hakupata watoto, tahamaka anapata, anamshangaa yule mtoto. Kisha baada ya pale, hebu mwambie asichezee mlango kidogo. Kisha baada ya pale ikafikia hatua kutokamana na jambo hilo akamhamaki yule mtoto mpaka yule mtoto ikawa ni sababu ya kummaliza. Ndio, naam, hii ni sehemu ya aini. Kwa hiyo mtu akitizama jambo inatakiwa kisheria aseme masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Na mara nyingine akilitizama hajasema ile jambo likienda kinyume, huyu kamfanyia aini. Ila akisema e bwana kadha kadha kwa mdomo, maana mwingine anatizama hajatosheka mpaka aseme, basi hii inaitwa ni hasadi. Baada ya hapo husda inampata tena yule mtu. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo mtu akiwa amepatwa na hasadi ama na kijicho, ina maana amepatwa na sumu za mdomo ama sumu za macho, yule malaika wake wa asili anakuwa hafanyi kazi. Na akiwa hafanyi kazi yule malaika, moja kati ya vitu vitatu huyu mtu vitamkuta. Ile hasadi inaweza ikakimbilia katika nyoyo za watu, basi watu wakao wanamchukia tu yule mtu bila hata sababu, hajakosea, na wengi amewakuta. Wallahi ni hizo aini tu. Pili, isipoingia hapo inaingia katika economical, uchumi. Wanasema ulama, la yadri al-ghaniyu mata ya'il wala yadri al-faqiru mata ghanish. Mtu anaweza akapigwa jicho, alafu jicho lipo la binadamu, hilo la majini usiseme. Hata jini anaweza akakuhusudu kwa kukuona tu unatenda ibada zako vizuri au una neema za Allah, akakupiga jicho. Na ni mambo yamethubutu ndani ya Qur'an. Kamera hii ya Qur'an Imepiga picha kwenye Suratu Sad na Suratu Anbiya. Mwenyewe Ayubu asema vipi? Anni massani ash-shaytan wa inada Ayuba rabba anni massani ash-shaytan, yani amepatwa na masi na aini ya shetani. Shetani alimhusudu Nabii Allah Ayub. Naam. Kwa hiyo hasadi ni kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo mtu inaonekana kweli, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema zisimuliwe, kwa sababu atahaddathu neema shukra, kuzisimulia neema ndio kushukuru kwenyewe, lakini isiwe sifa. Isiwe sifa, utapatwa na macho. Wallahi utapatwa na macho kabisa. Ndio maana Mtume kila kitu katuwekea miko. Ukivaa nguo mpya mzuri, ile appearance, muonekano wako, Mtume kakuambia usome dua mapema pale ya kujikinga na macho. Ukioa mke au ukinunua kipando, kuna dua Mtume katufundisha ya kujikinga na macho. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khair, mpaka mwisho dua ile. Mtizameni Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub baba yake Sayyidina Yusuf aliwaambia wanaye, hebu nendeni huko Masri mkamtafute Yusufu na mdogo wake, wala taiasu min rauhillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Lakini mwisho haya akasema, ya baniya, enyi wanangu, mkifika hapo Masri, fala tadkhulu min babin wahid, msije mkaingia eti nyote mlango mmoja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mkifika pale Misri ingieni kila mmoja na mlango wake. Wanawazuoni wanasema huyu mzee alikuwa anataka kuwakinga watoto wake na macho. So watoto wa mzee Yakubu walikuwa wazuri, wenye maumbile mazuri. Sasa wakiingia mlango mmoja, kila mmoja, watoto wa nani hawa? Na kama nilivyosema mwanzo, kuna mtu jicho lake halirudi nyuma. Unguja tu hapo Zanzibar, yupo bibi hawaoni watoto, akiwaona watoto kwenye, akipita kwenye korido anasema waficheni hao watoto. Akiwaona lazima waumwe sana wale watoto. Ndio maana hata watoto tukiwazaa, Mtume katuambia tuwafanyie hakika kuwakinga na macho. Sasa ukipatwa na kijicho cha sawa sawa, utapatwa mtihani wa kuchukiwa wewe, utahangaika mpaka utachoka. Ndio pale watu wakakutania kaoge maji ya bahari. Jambo la pili, isikimbilie hapo kwenye kuchukiwa. Na utajuaje una hasadi ya kuchukiwa? Mpaka wanyama, mpaka mbwa, mpaka kuku hawakupendi, wanakufukuza, ng'ombe anakupiga teke. Hii ni hasadi ya aini imekuja katika kuchukia nyoyo za watu. Isipoingia hapo, ikiangia kwenye uchumi, unaweza ukawa na majumba makubwa tu mjini, Allah akakuletea sababu za kufirisika, ukaanza kuuza nyumba moja baada ya nyingine, ukaishi sehemu na kodi inakusumbua. Wengi waliofirisika walikuwa na mayadi ya magari, macho ndo yamewapata. Walikuwa na mamashine na magari mengi mengi, macho yamewapata. Hawajajua zile neema. Faidha kunta fi ni'matin faraaha, ukiwa katika neema ichunge ile neema. Sisi hatuitambui neema mpaka itutoke. Huu ni udhaifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo macho yana hatari sana ndugu zangu wa Kiislamu, na isipoingia hapo hasadi kwenye kupoteza mali, wanasema inaweza ikaingia pia katika hali ya maradhi. Ukawa unaumwa na kidonda tu hakiponi, unaumwa na homa tu haiponi, una maradhi wewe, wenzio wanapona kwa zile dawa, lakini wewe unazunguka kila pahala. Bwana Mtume keshasema bwana, tadau ya ibadallah, tibianeni waja wa Allah, fa inna Allaha lam yazal da'an illa wa fihi shifa. Mtume hakutelemsha popote, Mwenyezi Mungu hakutelemsha popote ugonjwa, ila kila ugonjwa una dawa yake. Na sisi tunasema sadaka Rasulullah, lakini kwa nini wewe huponi? Umeingia kwa njia ya hasadi. Na mtu kukuhusudu kama nilivyosema, anaweza akakuhusudu hata hajui. Basi mtu anaweza pia akawa mwema akakuhusudu. Suleimani Farsi alivua shati sahaba wa Mtume, mwenzie akamtizama lebo lilivyokaa, akamhusudu bila kujua. Suleimani akapooza pale pale, shalala saktatu dimaghia, afu akapata maradhi ya mtoto wa Jordan kama yale ya Nabii Allah Ayubu, akawa anatoka mapele na nyama zinaondoka. Ndio Mtume akaambia umemhusudu Suleimani, siku nyingine unasema masha Allah. Sasa wewe mwenyewe mtibie Suleimani Farsi. Sasa yule yule anayekuhusudu, tiba inatoka kwake. Kuna maji jinsi ya kutawadha, leo sikuandaa somo hilo. Kuna njia fulani yule alokuwa hasidi wako anatakiwa yale maji ayatawadhe yale, halafu wewe kuna njia ya kuoga yale maji yale. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo kwa kweli leo naonea uchoyo sikuweka wazi, huwa napenda kuweka sana wazi, lakini insha Allah kwa sababu tunaendelea kutoa darsa hizi, Na kwa sababu pia tunazo kliniki kama hizi kushughulikia matatizo kama hayo, basi insha Allahu taala hamna tabu, na hata tukipata mawasiliano basi takuelekezeni, hamna tabu. Akamwambia atawadhe yale maji jinsi ya vile Mtume alivyoelekeza, kisha yule naye ayaoge pale pale, aini yake ikaondoka. Na we kama na mtu alikuhamaki, bwana naona unafanya kazi, kitendo kile tu ukafukuzwa kazi, basi yule alikuhusudu inatakiwa kutengenezee dawa. Ndo wazee wa zamani za kale, alikuwa akija mgeni nyumbani, wakimpa chakula akila, yale maji alionawa mikono walikuwa hayamwagi. Akiondoka yule mgeni, wakiaoga nyumba nzima. Yani maana yake pengine mgeni wetu asije akawa amekuja na macho yake akatuachia, tukagombana na mke wangu, watoto wakaanza kuumwa, kwa sababu mtu anaweza akawa ni mgeni wenu, kaja nyumbani kwenu, wallahi kukusalimieni tu, akakuona vile unavyoelewana na mkeo, mnavyohagiana, mpaka ndani ya nafsi hakusema huyu mtu kama mtu na dada yake, kumbe na mkewe, mbona mimi na mke wangu si hivi? Kisha akiondoka huku nyuma ukatokea ugomvi, hata mjui umetokea wapi. Ulama asema kaacha macho, kaacha macho. Sasa jinsi gani utatibu ile hali ya hasadi? Kwa sababu hasadi ni kama ukimwi. Maanake mtu akiwa na ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, TB inamuingia, sijui gonorrhea inamuingia. Na mtu akiwa na macho, majini ni simple kumuingia. Mtu akiwa na macho mabaya yakishambulia mali haitoshi, yanaingia kitu. Angalia Nabii Allah Ayubu alivyopatwa na aini, jambo la mwanzo kabisa alikuwa sahiha aljismi, alikuwa dhumalin businessman, kathira alasdika, na marafiki, kathira alauladi, ana watoto wengi. Mtihani wa mwanzo kabisa, kana malihi yafna shi baada shi, bakia sifru yadaini, akawa ikaanza kupuputika ile mali, wiki hana kitu, macho yametafuna ile mali yake. Thumma madha, kisha baada ya hapo haujakoma mtihani, lam yakun mukhtasira, ikaanza farraqa asdika, ikaanza kumtimulia wale marafiki vipenzi wote wakamkimbia. Hasadi sasa haijaondoka, ikaanza kuchukua kwenye watoto, wahidan ba'da al-akhar qad mata auladuhum ajma, wote wakafa. La mala la ahla la asdiqa, hana mali, hana familia, hana chochote katika marafiki. Mali ikaanza hasadi kutafuta upande mwingine. Fabtala Allahu fi jismihi, akapigwa na maradhi, lakini bado hasadi haijaondoka mpaka ikumalize kila upande. Ukaingia mtihani wa nne, kutengwa na watu wake. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu alimletea hayo maji ya hasadi na jinsi ya kuoga tu, muda mchache tu. Hata yule mkewe Rahma alivyoenda kusaka, maki alimwacha hoi taabani, kuja anamkuta ni mzima kabisa. Huko tusiendelee, tutakuja kuzungumzia katika kisa cha Nabii Allahi Ayub. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo nimekupa ni picha ya macho. Tutengeneze mambo yetu kwa kuyaficha, tusiwe na sifa, tutajiharibia wenyewe. Na wallahi alazim, matabibu ni wazuri. Mtu ana majini unamsomea hatoki, hawawezi kutoka kama na kijicho waliingia kwa njia hiyo. Na majini ni wataalamu, humhusudu mtu kwanza ndo anamuingia, kwa sababu ile aini ni kijicho, ni kifungo ile. Sasa ukishamtoa kijicho ndo kifungo kimetoka, wallahi bila hata kumsomea saa nyingine ruqya akapona yule mtu. Kwa hiyo matatizo mengi ni macho, watu wengi wameharibu shughuli zao ni macho. Kuna watu zile nyota zao ni kubwa hasa, wana maisha ya hali ya juu. So wanazuoni anasema mtu anaweza akatibu kijicho, wallahi ndani ya siku tatu, kumbe alikuwa na maisha makubwa, basi akafunguka mkashangaa. Ili eneo hili kila ukiongea wala haraj, ni baharul la sahila la, ni bahari isiyokuwa na ufuo. Inaweza ikatusababisha tukachukua darsa zima, lakini tukomee hapo kwamba macho na kijicho ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba na vinaharibu sana maisha. Upande wa pili pia kuna matatizo ya majini. Kuna mtu ana majini lakini hajui kama ana majini na anatembea nao. Na majini kitaalamu anako 660. Kuna batuhan waua watoto hao, kuna ashiku. Ibn Taymiyyah asema ashiku wako design tatu balaa. Kuna awadh, kuna subiani, kuna ruhani, kuna ni wengi sana hawa mashayatini. Mtu anaweza akawa anasumbuliwa na matatizo tu ya kikazi au ya kindoa au ya kiafya na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Na mtu kuingiwa na shetani hapendi, ila kuna sababu nyingi za mtu kuingiwa na shetani. Nitataja chache. Moja, yule shetani unaweza ukamkanyaga au ukamtemea mate au ukammwagia maji. So wewe humuoni, yeye akuona.
Na wewe huna cha dua za asubuhi na jioni. Sawa eh? Akaingia katika mwili wako kwa ajili ya kulipiza kisasi. Pili, anaweza shetani akaingia mwilini kwa sababu umerogezewa. Mtu akakuroga akakutumia lile jini, na haya ni mambo yamethibiti ndani ya Qur'ani pia. Jambo la tatu, unaweza ukawa mtenda madhambi sana, shetani akaona huyu ananifaa nikae naye. Jambo la nne ambalo ndo asilimia kubwa, shetani anaweza akakuingia kwa njia ya mapenzi, kakupenda. Kwa hiyo jini wa kiume mara nyingi atamuingia mwanadamu wa kike na jini la kike litamuingia binadamu wa kiume ili wafanye zinaa. Na ndio maana ukifanya analysis, uchunguzi, 99% ya watu wenye majini wengi ni wanawake, na ni weupe weupe na ni wazuri wazuri. Ishu kubwa ni kwa ajili ya kufanya uchafu wa zinaa. Na nitawataja shari zao kwa sababu wakiingiwa ndoa hapo hakuna. Hiyo lazima uelewe. Dalili za mtu aliosibiwa na mashetani nitatoa vipimo viwili tu kwa haraka. Kwanza kabisa, kuna shetani anaitwa ashiq. Akimwingia mtu basi kichwa huuma upande mmoja, ama masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana, kifua. Huyu ni shetani ashiq. Pili, kuumwa tumbo sana chini ya kitovu upande wa kina mama, bado ni ashiq. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, ikiwemo na hofu hofu na kuogopa hata kulala kwenye chumba na wasiwasi. Mtu anaweza akanawa ndoo 12 anachukua udhu mtu mmoja. Huu ni wasiwasi. Kila akifunga sala anaona bado ile takbira haipo sawa. Huyu ni shetani huyo huyo ashiq. Nne, kupata moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali na mikono. Huyu ni shetani anaitwa Anaq. Tano, kupata kizunguzungu mpaka kupepesuka. Dalili ya sita, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Dalili namba 7, kina mama kupata maumivu sana ule wakati wa hedhi na kupata damu nyingi sana ama damu chache. Huyu ni ashiki tena vile vile. Dalili nyingine 9, kutingishika mwili pamoja na kutetemeka pamoja na kulia ikiwemo hasira sana bila sababu. Mtu anaweza akakaa, kuna kitu kimemkalia kooni, aone kama akilia akilia, anaona kama anapata nafuu fulani hivi. Hii ni dalili ya shetani ambaye ni ashiq. Dalili nyingine hatari, kina mama kupata maumivu sana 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 ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia kabisa. Huyu ni shetani, bado ni ashiq. Nimesema wapo design tatu. Dalili nyingine, kuwa na hamu na tendo la ndoa ukiwa mbali na mwenza, lakini ukutanapo ile hamu hutoweka, na kwa mwanaume huishiwa nguvu, na si nguvu, saa nyingine akiona yale maumbile ya mke wake anatetemeka, anaogopa mwanaume. Huyu ni ashiki, amempata vile vile. Katika dalili hizo, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Dalili nyingine, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Dalili nyingine katika hizo za kishayatini, kuhisi mtu mbele yako au nyuma au pembeni na hata pale ulalapo, na kujihisi kama kuna nyoka mweusi pembeni mwako. Na katika dalili za hao hao mashetani, kuota kwa upande wa kina mama anazaa, ana mimba, kunyonyesha watoto. Dalili nyingine, kuota ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, tena usingizini huhisi kuenjoy kuliko ile hali ya live. Hii ni katika hali ya mashetani vile vile. Na katika dalili zao nyingi tu, kukosa usingizi au usingizi mzito sana, hata ile sala ya asubuhi ikamshinda mtu. Dalili nyingine, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini mazungumzo na vitu vingine havimletei usingizi. Dalili nyingine, mwanamke kupenda kujipamba wapo nje ya nyumba yake, hajipambi mbele ya mumewe. Dalili nyingine, mtu kupenda vitu vya kipuzi kama porojo, muziki, club night na nini, mtoto mtukutu, sasa hivi kamari. Naam, hii pia ni katika dalili ya hawa mashetani vile vile. Lakini dalili nyingine mbaya, ndoto za vitisho. Kama vile unafanyiwa wadui, umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani, unafukuzwa na wanyama wakali. Hizi ni katika dalili za shetani Anaq.
Na katika dalili zake nyingi tu, mtu kuota ndoto afu mambo yakawa kweli anayoyaota na hana uchamungu wala karama za hivyo. Akiota tu kuna msiba, kesho utatokea msiba kweli. Dalili nyingine, mtu kuchanganyikiwa ndani ya sala akisali pamoja na kuyumba na kusinzia. Hii ni katika dalili zao hao mashetani. Lakini dalili nyingine katika hizo dalili za hao mashetani vile vile ni mtu kuota kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na hili lazima lishughulikiwe kisawasawa, kwa sababu likikithiri mtu hupenda mpaka kulifanya lile jambo na ndugu zake. Dalili nyingine pia mtu kupoteza vitu kama pesa au simu, hata vifungiwe ndani ya drawer hupotea hivi vitu hivi. Mtu kuona vivuli na kadhalika. Hizi ni katika dalili za mashetani. Hasa huyu shetani wa ashki ni shetani mbaya sana, ambaye ni wa mahaba kwa jina lake jingine. Huyu ubaya wake, mtu akiwepo pale hufanya mtu mambo kana kwamba ni akili yake, lakini si akili yake. Anaweza akamdai mume talaka kwa nguvu, anaweza akawa kisirani mpaka yule mume akamchoka. So lengo la huyu jini liyufarriqu baina almar'i wa zawji, kufarikisha ndoa. Tuna wengi ndoa zao zimevunjika kwa ajili ya kupatwa na huyu mdudu wa kishetani. Kwa hiyo ukiwa na hizi dalili zote inaashiria kuwa wewe ni mwathirika wa majini. Sio lazima uwe nazo zote, hata uwe nazo baadhi tu. Na kipimo cha pili ilikuwa ni kipimo cha macho. Ilikuwa hapo ni kutizame ndugu yangu Muislamu, nianze kukupima macho yako hapo, lakini itabidi kipimo hiki nikisitishe siku nyingi, maana hapo ulipo mtizamaji ungegundua kwamba ni kweli una hao mashetani au la. Lakini napata simu nyingi, so baadhi ya clip nilijaribu kutoa vipimo hivi, lakini watu wakitizama TV wanadondoka, inakuwa ni athari kubwa. Kwa hiyo insha Allahu Taala hichi kipimo pale utakapoafikiwa kuja hapa katika kliniki, basi tutakutibia nacho. Sasa sisi kama tulivyotaja hasadi mwanzo, tunaitibia biidhnillah na inaondoka kabisa. Hasadi haina kipimo, ila ukituelezea yale mambo yako jinsi yalivyoanza na hivi sasa, umeoa unaacha tu mke wa 10, unaachwa tu mume wa 20, tunaona ulikuwa na biashara, vile unavyotuelezea sisi tutakuwa tunajua macho yamekupata. Basi inshallah tutakutoa macho, na hiyo kukutoa kwenyewe ni kinga. Baadaye ikija aini inarudishwa kule kule, malaika tuasilia wako atasimama, pengine umempoteza. Na mashetani vile vile tunawatibia, lakini tunatibia namna gani? Jambo la mwanzo, ukija kwa ajili ya tiketi ya majini hawa, kwanza kabisa tunakupima kabla ya tiba na baada ya tiba. Hatuchukui maelezo kwa mgonjwa niko hivi, shetani huwa anajificha, mtu akajisikia nafuu, baadaye inarudi tena. Kwa hiyo tutampima kisharia katika njia ya macho na katika njia ya idraki, katika dalili na namna kama hii. Kisha baada ya kukupima, jambo la pili utaoga yale maji ya kijicho yale. Haya maji yatasababisha ufungukiwe na mambo yako, lakini sisi sio lengo letu kufungukiwa tu na mambo, ili tiba yetu ifanye kazi, kwa sababu ukiwa bado una macho pia hata hiyo tiba itadinda vile vile, haitofanya kazi. Jambo la pili tutakachokufanyia, kuna mafuta makali sana ambayo miti 15 imechanganywa ndani yake, afu yamefanyiwa qiraa. Si kibiriti upele, si mentho, si halimiti, si karafuu maiti, si zaituni, si miski, si khardali. Haya ni mafuta namba 1. Na haya mafuta ukiyapaka tu hapa, ukimtishia tu hivi mtu wa mashetani, hata ukasema kwa jina la mti, sio kwa ajili ya jina la nani wala nani, basi huwa shetani hataki kufokewa, haya mafuta yanamdondosha. Na si tumekataza kuchukua mafuta yetu mtu akafanya miujiza. Hakuna miujiza. Sisi haya mafuta tunampa mtu yamtibie, sio miujiza. Ni mafuta makali sana. Alhamdulillah, tumejaribu, Mungu ametupa taufiki katika zawadi alizotupa Allah, hii tunahesabia. Ni mafuta makali, hayabahatishi. Mtu akiyapata nusu saa ni nyingi sana, wakati huo anapata nafuu. Sasa mtu baada ya kuoga kijicho, kwanza baada ya kupimwa, pili baada ya kuoga kijicho, tatu tunamwamrisha apake haya mafuta mwili mzima. Jambo la nne linalofuata kwa huyu mtu wa mashetani, anashikwa kichwa chake, anakaa mwalimu upande wake wa kulia, anamfanyia kiraa cha sheria, kisomo kikubwa cha sauti ya juu kwa muda wa dakika 45.
Na mtu sisi hatuna taratibu kuwakusanya watu kuwasomea kwa pamoja. Shetani anajua tunamtaka mtu mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ukifika kliniki yetu, miongoni mwa mambo tulioboresha, kwanza ile aibu yako ya matatizo utajulikana peke yako. Hata ukisomewa hakuna atakayekushuhudilia umesomewa. Kwa hiyo utasomewa kisomo cha kutosha kirefu kirefu mno. Na ndani ya kile kile kisomo utatapika, utapandisha wakati mwingine, japo si lengo. Kupandisha si lengo, shetani anaweza akaondoka bila kupandisha. Lakini pale pale utamsikia shetani ataungua, kwa sababu atapewa aya za adhabu na atapewa aya za kuhofishwa kifo, na pengine akapata athari mbaya yule shetani. Kisha baada ya kufanyiwa kisomo, hujamaliza, hiyo ni siku ya mwanzo, unaingizwa kwenye bukhuri ya sheria. Hii bukhuri ina miti 25, la haula wala quwwata. Wallahi alazim, ile bukhuri ile siku ya mwanzo, manake sisi mambo ya mashetani unapona ile ile siku ya mwanzo. Ukiingizwa kwenye lile bukhuri, au kwa lugha nyingine fusho lililokuwa kali kabisa, ile ile dakika moja, kama una ile mambo ya hasira na kitu kimekaa, unakitapika hapo hapo. Kama una shetani analia hapo hapo, na dakika hiyo hiyo anaondoka. Ni miti mikali sana, na utahisi utaenjoy. Na kama una kichwa una mgongo ambavyo vimetokamana na mashetani, basi biidhnillahi muda ule ule utakuwa huvisikii. Na ukishamaliza hapo, bado hujamaliza, bado hujamaliza, bado hujamaliza, tunakuingiza tena kwenye mashine ya kisomo. Hii mashine utawekwa kwa ajili ya kulala. Ukiwa umelala chale inasoma, ikiwa ile hali ya kishetani imeondoka hutopata usingizi, lakini kama imebaki utakuja tena usingizi. Kisha ukipimwa haujaja usingizi pale, utasimamishwa, utaruhusiwa uende nyumbani. Kisha ukishaenda nyumbani, ndugu yangu Muislamu, kuna tiba ya ajabu sana utaifanya. Ayuhal mushahiduna alkiram, ahibba, enyi vipenzi watizamaji, hii tiba embu pia unaweza ukaijaribu afu utakuwa sambamba na mimi. Ni tiba gani? Akiondoka mgonjwa tunamwambia chukua punje 7 vitunguu swaumu, usizidishe, punje 7, zimenye, zisage, kamulia ndimu 3. Halafu ukilala usiku paka mwili mzima wote. Asubuhi ukiamka usioge, unakuja mpaka kwenye kisomo kwa siku ya pili. Ina maana kitu cha mwanzo, mtu yoyote ambaye hapati usingizi au usingizi wake ni mkubwa, akichukua punje 7 vitunguu swaumu akachanganya na ndimu 3, wallahi atalala usingizi, na kama usingizi wake ni mzito utapungua usingizi. Hata leo fanya, utaona tofauti. Na hivi vina siri kubwa, hakuna sihiri inaweza ikasimama. Bwana Mtume Muhammad, Khalid ibn Zaid au Zaid bin Khalid ni sahaba wa Mtume Aba Ayyub al-Ansar. Siku miongoni mwa siku alimpelekea Mtume chakula, kwa sababu huyu bwana alikiishi Mtume ndani mwake. Tanawalu ta'am, wapate chakula. Mtume kile chakula alichopelekewa pale kikarudishwa Mtume, yani wanaenda kuchukua vyombo kwamba Mtume akishakula, wakakuta chakula hakijaguswa, kama ni ugali haujamegwa hata tonge. Kulikuwa kuna mmea wa saum, kitunguu saum. Wakasema tumemkera nini leo Mtume? Ambia mbona hujala? Asema hichi chakula kina mmea wa saum, wana unaji. Mimi nazungumza na watu na malaika, haifai mdomo wangu ukawa na harufu fulani, fa antum fakulu, lakini nyinyi kuleni, nimetoa green light, nimetoa ruhusa. Kwa hiyo Mtume yeye binafsi alikikataa kitunguu, lakini sisi alituruhusu. Sasa ulama wanasema kitunguu kinatibu maradhi takriban 40, kina faida. Miongoni mwa faida zake ukichanganya na ndimu, basi vile vile inaondosha sihiri mwilini, wallahi alazim. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko mbali, kupunguza ile kasi na vurugu, na kuomba ufanye hiyo tiba, utanishukuru, alafu na kuomba uniombee dua. Siku ya pili akija mtu na vitunguu, anaambiwa ukiamka usioge, alafu pia usile. Akija siku ya pili anapigwa kisomo kikubwa zaidi ambacho ni cha kinga sasa. Alafu baada ya hapo anafushwa tena fusho kali. Alafu baada ya hapo akisha, lakini ni kuhakikisha tu hapo hatutapika tena wala nini. Alafu kisha baada ya hapo analazwa kwenye mashine, alafu kuna pilau ya tiba. Hii pilau yule ambaye hashiki ujauzito maisha, watu wengi alhamdulillah Wametusifu wakituuliza si tuna dawa gani, mtu kahangaika uzazi, mbona kapata uzazi? Basi sisi biidhnillahi jalla wa ala, hiki chakula pia sisi huwa tukitegemea sana hiki kwa ajili ya kutengeneza masala kama hayo. Yule mtu ambaye hana hedhi maisha, akila dakika 5 inatoka baada ya kula pilau hiyo. Ni ya sumu, tunaita sumu ya mashetani. Ni pilau ambayo miongoni mwa vitu vyake nilitamani nivitaje ili kusudi ndugu yangu mpenzi hapo ulipo na we ujaribu kupika chakula hicho. Na hizo dawa nikuorodheshe za kupika, lakini naogopa kaseti yangu itakuwa ndefu na leo sitaki kutwawilisha sana, nataka niongee kwa kifupi. Kisha baada ya kula hiyo pilau hiyo, kama mtu kuna kiuchawi kimebaki kinatoka hapo hapo, na kama hana appetite ya kula, basi kuanzia hapo atakuwa ni mtu anajisikia njaa, atakuwa anakula. Na hiyo pilau hiyo ni pilau hatari, kwa sababu mtu kama hajafanyiwa kisomo na kutolewa hasadi, saa nyingine akiila anapooza hichi kipande cha chini chote. Hiyo nayo Mungu katukirimu, tunaweza kupika chakula cha namna hii. Na ukimwona mtu akila pilau tumbo linamuuma, si kwamba inamuaffect, ana uchawi tumboni. Hata hii pilau ya kawaida, kwa sababu ina baadhi ya vitu katika hiyo ya dawa tunaweka, ndio maana mtu anaathirika. Angekuwa anajua tumbo linamuuma angezidisha kula. Hii nayo tutakuja kuielezea. Ni pilau ajibu sana. Maana zile mboga za majani tunaweka zaidi ya 10 zile aina yake, matembele, kisamvu na nini. Basi tutakuja kuielezea inshallah katika darasa nyingine. Kisha baada ya hapo mtu huyu akishamaliza ile pilau anapimwa tena kwenye macho. Akishapimwa anaonekana tena hana tatizo. Sasa hapo hapo kama alikuwa anaumwa kichwa, sijui mgongo, tunamuuliza, bwana unajisikiaje? Bwana mimi niko salama salimini, huumwi na chochote, sina chochote. Tunasema alhamdulillah, tunaanza kumpatia dawa zetu za kinga. Miongoni mwa dawa anapatiwa mafuta kama haya, ambayo hayo mafuta hayo atayapaka asubuhi na jioni. Akiyapaka asubuhi na jioni mpaka yanaisha wiki mzima. Alafu kuna baadhi ya dawa nyingi ambazo sikuzihuzurisha mbele yenu. Kuna dawa ambayo pia inasaidia wajawazito, inasaidia kutoa vitu tumboni, anainywa kutwa mara 3, ni kopo nzima kama mpaka iishe. Alafu kuna dawa nyingine kwa ajili ya kufusha na maji ya oge, na kuna hii ya moto. Ni dawa hizo ambazo sikuzihudhurisha mbele yenu, lakini ni dawa hatari sana. Mtu akiwa mbali hawezi kufika eneo hili, tunamwekea hiyo dozi kamili ya hizo dawa, na majibu tunayoyapataga wallahi ni mazuri sana, ni mazuri sana. Na ninakuomba ukichukua mafuta kwangu au ukichukua dawa yoyote ile pale itakapokufaa, mjuze na mwingine, sio kwa ajili ya kutuongezea sisi wateja, hapana, kwa ajili kuwafaa watu wenyewe binafsi, ili uwasaidie watu, kwa sababu zile dawa vile ninavyofanya na ile bei tunayoichukua ni tofauti kabisa. Lengo letu tunataka kupitia tiba hii pia Mwenyezi Mungu atuingize katika rehema zake, katika pepo yake. Mambo ya kuhitimisha. Sambamba na hilo, ndugu yangu Muislamu, yule mtu akisema wallahi nimepona, lakini shekhe bado kiuno, bado mgongo, sasa huyu sio maradhi hayo, tunaanza kumuingiza kwenye maradhi ya hijama. Hii chuku hii, hijama hii cupping inatibia maradhi 38. Hii ni tiba moja ajib. Saa nyingine tunatumia hii ya kisasa ambao vifaa vyake ni vingi. Hii inatibu maradhi 38, na saa nyingine tunaweza tukatumia kwa njia ya rokali, lakini pia tutarusha kipindi chengine ambacho tumefanya kwa vitendo kabisa masala haya ya tiba ya hijama. Hijama hii inatibia kiuno, yani mtu ambaye anaumwa na kiuno hata kama hawezi kusimama, mgongo sijui umekuaje, pingili zimesagika, basi dakika hiyo hiyo akifanyiwa hijama yale maradhi yanaacha papo hapo. Vile vile moyo wenye tundu una glasi zake tatu, siwezi kuzionesha hapa kwa sababu sijajiandaa kwa ajili ya show hiyo, lakini inshallah tutakuja kufanya. Basi sambamba na hivyo, hijama inasaidia, inaondosha maradhi ya kupooza, ni kinga, ina mambo mengi, na sihiri pia inaondosha hijama. Kwa kifupi inatibu maradhi 38. Inshallah hii tutakuja kuielezea kwa wakati mwingine, lakini na hii ni tiba ambayo ni mujarrab sana. Lakini sambamba na hivyo, kabla sijamaliza Muislam, pia na madawa ya asas, madonda ya tumbo, yani maradhi yote mpaka haya maradhi ya kisasa, kupunguza ile kasi yake kupitia Qur'ani tukufu hii na Islamin al-azima baidhaa naqiya, uliokuwa mweupe na msafi. Basi mambo yote haya, amradhi zote hizi Biidhnillah, ukipata taufiki ukifika hapa ndio itakuwa mwanzo wake na mwisho wake. Jambo la mwisho, tambihi. Na vile vile tunafanya dua mahsus. Na dua hizi si lazima uhudhurie, hata ukiwa mbali, hata ukiwa Marekani tunaweza tukakufanyia. Kila wiki tunafanya siku mbili. Tunafanya usiku wa Jumapili, kwa sababu Jumapili ndo Jumatatu, na Jumatatu ndo siku ambayo Mtume alizaliwa, ni siku kubwa, ndo siku iliyoshushwa Qur'an na ndo siku alotumilizwa Bwana Mtume. Usiku wake tunakesha, na usiku wa Jumatano pia tunakesha, kwa sababu Jumatano ndo Alhamisi ishaingia na ndo siku ambayo tu'radhu amalul ibadi. Kwanza ndo siku iliyoumbwa nuru Alhamisi, alafu ndo siku matendo, maana hata ukifanya ibada inaganda mpaka Alhamisi ndo inapelekwa. Kwa hiyo tukiomba dua kwa ajili ya Alhamisi, siku ile ile inapandishwa. Tuna baadhi ya dua umathurati muhimu sana, zote zile ambazo zina ahadi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hizi ni katika adhkari mzito, sizichambui maana nishazichambua katika klipu nyingi, lakini fadhila yake ile kuisoma kwake mara 1400, mara 110, mara 110, basi hii ukiitumia hayapiti masaa 12, Allah anakupa kile ambacho umekiomba. Kuna salatu ala nabii, kuna sala mahsusi, kuna sala ya Imamu Shafi kuhusiana na Mtume, kuna sala ya nani, lakini alhasir salatu ala nabii, hii sala ya Mtume vyovyote utakavyoifanya 1440 au 1575 katika ikhtilafu ya riwaya, wallahi wewe ukiitumia hiyo hakuna chochote utakachokihitajia ukakosa. Kwa hiyo sisi tunazo dua, yani mtu kama ana kesi mbaya inamkabili, wallahi biidhnillah sisi tunampa siku tatu tu, mashakiri yake yashakwisha. Ana godauni anataka kuliuza, sisi tunampa siku tatu tu, mashakiri yake yashaisha. Anataka kupandishwa cheo kidogo, fitna za kazini, tunampa siku tatu tu, ataona mambo mazuri. Pia mtu ana mke wake hatulii, ataka kuachana bila sababu, tutamkabidhi ule moyo wa mke wake Allah, utatulia ule moyo. Na hata kama mtu ana mchumba wake hataki tena kuwa pamoja naye, atamvuta. Lakini pia lazima tutafanya qurban asubuhi, lazima itapatikana chinjo, na mara nyingi tunapenda kumtumia kondoo kwa sababu hata manabii wengi wakimchinja sana kondoo. Kwa hiyo dua hizi zinafanyika sana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, popote ulipo, ukihitaji huduma yetu, kama huna uwezo wa kufika ambapo si tupo Dar es Salaam, ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, biidhnillahil karim, basi tuna uwezo wa kukutumia dawa zetu ulipo. Na ama hii dua yako ukihitaji, hizi dua ukihitaji, basi unajitahidi kama ni siku ya Jumatano, basi ile Jumatano mchana uhakikishe umewasiliana na sisi mapema na kutuma majina yako yote na yale mashakiri yako, kwa sababu ikifika Jumatano ikishaanza kuingia saa 10, inawezekana orodha ya watu wanaohitaji dua za usiku wamekuwa wengi, na wewe tukashindwa sasa kuishughulikia kwa sababu tumezidi sana. Basi tunachukua watu 50 ama 60 kwa usiku mmoja. So tunauhuisha usiku wote mzima kwa kuomba zile dua ambazo zimefaa. Kwa hiyo unawahi mapema kidogo. Na kama dua yako unataka ifanyike Jumatatu, basi ni ile siku ya Jumapili nayo unawahi. Ukiwa una uwezo, unatuma gharama zile ambazo utakazoambiwa kwa ajili ununuliwe mnyama, na insha Allah dua yako itakafanyika, kile kichinjo kitakapochinjwa kwa jina lako na nia yako, utatumiwa zile klipu, utaona mpaka yule mnyama atakapochinjwa. Na hata wewe ambaye huna uwezo wa mnyama lakini hasadi zimekupata, basi utatuma jina lako na ile sadaka ambayo umejaliwa, basi tutakusaidia insha Allahu taala biidhnillahil karim. Na baada ya kuyasema hayo, tunasema yule mtu ambaye amepatwa na maradhi ya ukimwi, basi insha Allahu taala aje katika Sunnat Clinic Center. Yule mtu ambaye amepatwa na mitihani hii, macho yamekuwa hayaoni, zamani yalikuwa akiona, amepatwa na ufukara, amehangaika na majini, lakini sisi kila mgonjwa tunampa siku mbili, na kwa siku zaidi ya wagonjwa 30 hatupokei tena, ili nimshughulikie mtu peke yake, nisimchanganye na wengine, ili pia wasijazane. Na yule mtu ambaye ana shughuli, sio mtu kutibiwa mwezi mzima haponi tu, anapewa target siku mbili ili akaendelee na zile shughuli zake. Kwa hiyo ukiwa mkoani popote njoo, Ukiwa umezidiwa basi tunaweza tukakufuata huko, lakini ni asilimia ndogo, lakini jitahidi uje mwenyewe. Mkeo amesumbuka sana, sasa ni wakati wa kutulizana, kutibiwa na Qur'ani kwa alokuwa Muislamu na yule ambaye si Muislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa haya machache nilozungumza, kama kuna pahala nimeteleza, basi insha Allah tusameheane, ni udhaifu wa kibinadamu, na kama kuna mazuri basi min indillah, yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mungu hiki nilichokizungumza kikufaeni nyie pamoja na mimi kwa pamoja. Kwa hiyo watu wawe makini, wasimame. Hapa kwetu sisi tunachanja hivyo viuno, mgongo, lakini wanawake wanashughulikiwa na wanawake wenzi wao. Hata masala ya kusomewa inafikia wanasomewa na wanawake wenzi wao, labda pale inapobidi imekuwa ishu kubwa, kesi kubwa, ndo wanaume wanaweza wakaingilia. Kwa hiyo njoo upate tiba, mke wako atastirika, heshima yake itapanda, hijabu yake itapatikana na afya atapata. Na ukitoa pesa yako hiyo inshallah hutoitoa pengine tena kwa ajili ya matatizo haya. Na guarantee tunatoa sisi, hatuna ile mtu leo atoe tena kesho tena. Hapa ni malipo ni mara moja tena na atakuwa amepona moja kwa moja. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.